Bana, mbilinge mbilinge za kule Mashariki ya Kati bado zinaendelea kati ya Iran pamoja na Israel, na sasa tumeona Israel imeendelea kufanya mashambulizi kule nchini Lebanon, hasa katika eneo la pale Beirut, ambapo zaidi ya watu 30 wamefariki dunia baada ya Israel kufanya mashambulizi usiku kucha wa kuamkia leo. Mashambulizi hayo ambayo yameanza siku ya jana, na Israel wenyewe kupitia Israel Defense Force IDF wameelezea kwamba watafanya mashambulizi makali zaidi kwa yeyote ambaye atajitokeza kuisaidia Lebanon, na hapa wanaitarget sana Iran ambaye amekuwa ni mshirika wa karibu sana wa Lebanon. Na katika yale ambayo yanaendelea ni kwamba Israel yenyewe imeendelea kufanya mashambulizi kwenye miundombinu, lakini pia wanashambulia makazi ya watu kwa kutumia mabomu ambayo yamekuwa yakileta athari kubwa sana kule nchini Lebanon, hasa kusini mle na katika maeneo yale ya Beirut. Na tumeona mataifa mbalimbali sasa hivi yameanza kujitokeza kulaani mashambulizi hayo ambayo yanafanywa na Israel, na hii ni baada ya ile shambulizi ambalo walifanyiwa watu wa Israel Oktoba mosi mwaka 2024, shambulizi ambalo lilifanywa na Iran. Na baada ya hapo tukaona Israel wametoa matamko makali sana, wakasema wataishambulia Iran ndani ya saa 24, mara wakasema ndani ya saa 48 zijazo watafanya mashambulizi tokea ile tarehe 1 mwezi Oktoba. Na baadaye wakaja kusema kwamba wanafanya maandalizi makubwa kwa ajili ya kufanya shambulizi ambalo watu wa Iran hawatakaa walisahau hata kidogo. Lakini mwisho wa siku tumeona siku zinaenda siku zinarudi, hasira zao zote wanazielekeza kule Lebanon na hasa pale Beirut. Sasa Iran yenyewe imeibuka na kutoa onyo kali sana kwa Israel, wakasema wako tayari kufanya mashambulizi au wako tayari kwa lolote lile ambalo litatokea. Kwa maana ikitokea kwamba kutakuwa kuna mapigano kati ya Israel pamoja na Iran, basi watu wa Iran wenyewe wako tayari saa na wakati wowote ule. Kabla niwape taarifa hiyo, ni kwamba Iran pia imesema ina mpango wa kuzindua aina mpya ya teknolojia ya ulinzi katika mashambulizi yake yajayo ambayo wanatarajia kuyafanya dhidi ya Israel. Ikiwa Israel itachukua hatua dhidi ya Iran, aina mpya ya silaha ya ulinzi ya Iran bila shaka itafichuliwa. Hii ni kauli ambayo imetolewa na naibu spika wa bunge la Iran anaitwa Ali Nikzad. Aina mpya ya kombora itazinduliwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC katika operation ya True Promise sehemu ya pili ambayo haikutumika katika operation ya awali dhidi ya Israel. Iran ilifanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu kwa misururu ya makombora ambao walifanya mashambulizi hayo tarehe 1 mwezi Oktoba, huku jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC wakisema kwamba asilimia 90 kati ya makombora hayo yalilenga shabaha. Operesheni hiyo ilikuja kujibu mauaji ya serikali dhidi ya mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hezbollah Said Hassan Nasrallah pamoja na kamanda wa IRGC Abbas Nilforoushan. Waziri wa ulinzi wa Iran anasema kwamba shabaha ya mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran dhidi ya Israel yalikuwa makao makuu ya kijasusi pamoja na vituo vitatu vya kijeshi vya utawala wa Tel Aviv. Nikimnukuu alisema operation ya kweli ya ahadi, kwa maana ya ile operation ya ahadi ya kweli sehemu ya pili ilitekelezwa kwa mafanikio ya zaidi ya asilimia 90 na iliendana kikamilifu na sheria za kimataifa. Hakuna maeneo ya kiraia ambayo yalikuwa ni miongoni mwa malengo ya Iran, na viongozi wa Iran wameonya vikali Wazayuni kuhusu kuitikia operation ya Iran, wakisema kwamba nchi hiyo italenga miundombinu ambayo imekaliwa kwa mabavu. Viongozi wa Iran wenyewe wameendelea kutoa hayo maonyo, na sasa tumeona Iran wamesema wao wako tayari kikamilifu kujitetea na kulipiza kisasi dhidi ya shambulio lolote ambalo linaweza kufanywa na Israel, hasa kwenye miundombinu yake ya mafuta na vinu vya nyuklia kama ilivyoelezwa na moja kati ya vyanzo vya habari Alhamis. Madai hayo yanajiri huku mvutano wa kimataifa ukiendelea kati ya Israel pamoja na Iran. Chanzo hicho kimeeleza ikisema kwamba Israel italenga miundombinu ya mafuta ya Iran na Teheran basi itajibu na kwa kulenga vinu vikuu vitatu vya kusafisha mafuta vya pale Israel. Vile vile mashambulizi kwenye miundombinu mingine kama mitambo ya nguvu za nyuklia na vinu vyenyewe vya nyuklia itakuwa ni sehemu ya mashambulizi ambayo yatafanywa na Iran mbele ya Israel. Endapo raia wataathiriwa na shambulio lolote au maeneo ya raia yatalengwa, Irani imedokeza kwamba itaangalia upya msimamo wake kuhusu matumizi ya silaha za nyuklia. Hili linaonyesha jinsi hali ya mvutano ilivyo hatari, huku pande zote mbili zikionekana kuwa tayari kwa hatua kali za kijeshi kama njia ya kujilinda dhidi ya mashambulizi. Hivi karibuni, kama nilivyowaambia, kulifanyika uzinduzi wa kombora la Iran ambao watumia zile ballistic kwenda kule Israel, na shambulio hilo lilikuwa linalenga wale kulipiza kisasi. Upande mwingine, Iran imeweka wazi shambulio lolote kwenye miundombinu yake ya mafuta ya nyuklia au maeneo ya kiraia basi litajibiwa. Na tishio la mabadiliko ya sera ya nyuklia ya Iran, hasa endapo raia wataumizwa, linaongeza ugumu wa jambo hili. Hii inaashiria kwamba Teheran iko tayari kuzidisha mashambulizi au mgogoro zaidi, ikiwezekana kubadilisha sera yake ya nyuklia iwapo itashambuliwa kijeshi. Na tunapozungumza, wakati rais wa Urusi ameelekea pale Turkmenistan, ni kwamba huko pia anatarajiwa kukutana na rais wa Iran, ambapo pamoja na mambo mengine wanatarajiwa kujadili juu ya mgogoro ambao unaendelea Mashariki ya Kati pamoja na kule Ulaya ya Mashariki. Kwa hiyo ni moja kati ya issue ambayo inatajwa kwamba iko very sensitive. Dunia iko katikati kabisa ya migogoro mikubwa sana ambayo inaweza ikatokea, ambayo inaweza ikaleta maafa makubwa sana. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pamoja na rais wa Iran wanatarajiwa kukutana kando ya mkutano wa pale Turkmenistan, ambapo pamoja na mambo mengine watajadili namna gani ambavyo watasaidiana. Na ifahamike mataifa haya makubwa mawili ambayo yana silaha za nyuklia yamekuwa na ushirikiano mkubwa sana, na tuliona hivi majuzi kuna waziri mmoja kutoka Urusi alielekea pale Iran, na alipofika pale Iran tunafahamu saa chache baadaye yalitokea mashambulizi ambayo yalifanywa pia na Irani. Mtazamaji wa Yuhoma Media Club, mapema siku ya jana nchi za Kiarabu ambazo zinahifadhi wanajeshi wa Marekani zilionyesha wasiwasi wa kulipiziwa kisasi iwapo Israel itatumia anga yao kufanya mashambulizi dhidi ya Teherani. Haya yanaripotiwa na vyanzo mbalimbali, ambapo maafisa wa Kiarabu wameeleza kwamba kuna hofu kuhusu athari za ushiriki wa nchi hizo katika mgogoro huo, hasa kutokana na vitisho vya Israel vya kulipiza kisasi. Ripoti zinaonyesha kwamba washirika wa Marekani katika eneo hilo kama vile Jordan, Falme za Kiarabu, Saudi Arabia pamoja na Qatar wamekuwa wakitafakari hatari za kushiriki katika mashambulizi ambayo yanaweza kupelekea madhara makubwa si tu kwao bali pia kwa usalama wa mifumo yao ya mafuta na vifaa vya kijeshi vya Marekani ambavyo vipo katika eneo hilo. Siku ya jana Teheran ilionya washirika kadhaa wa Marekani katika Mashariki ya Kati ikiwemo Jordan, Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia na Qatar wasisaidie Israel katika shambulizi lolote dhidi ya Iran. Na kwa mujibu wa maafisa wa Kiarabu ambao hawajatajwa majina, walisema kwamba jambo hili kuna uwezekano mkubwa kwamba mambo yamekuwa magumu zaidi. Onyo hilo linaripotiwa kutolewa kupitia njia za kidiplomasia za siri na lilitolewa kufuatia vitisho vya Israel vya kulipiza kisasi kikali baada ya Iran kurusha makombora ballistic zaidi ya 200 na kufanya mashambulizi pale Israel. Mgogoro unazidi kati ya Israel pamoja na Iran umeongeza wasiwasi miongoni mwa nchi zenye utajiri wa mafuta katika Ghuba ya Uajemi kuhusu usalama wa vituo vyao vya mafuta. Vile vile vituo vya kijeshi vya Marekani na vikosi vilivyopo katika eneo hilo vinaweza kuwa hatarini kutokana na hitilafu ya kuongezeka kwa mgogoro, jambo ambalo linaweza kuleta matokeo ambayo hayajatarajiwa. Maafisa wa nchi mbalimbali ambazo zinahifadhi wanajeshi wa Marekani wamesema kwamba wamewasilisha kwanza kwa utawala wa Rais Joe Biden kwamba hawataki miundombinu yao ya kijeshi au anga yao kutumika katika operesheni zozote zile za mashambulizi dhidi ya Irani. Katika ripoti tofauti siku Alhamis, vyombo vya habari vimenukuu vyanzo vitatu vikisema kwamba Saudi Arabia, Qatar pamoja na Falme za Kiarabu waliiambia Washington kwamba wao hawataruhusu ndege za Israel kutumia anga yao kufanya mashambulizi pale Iran. Na kuhusu muktadha huu, moja kati ya vyanzo vya habari vilieleza kwamba Israel imejizatiti kikamilifu kujilinda na kulipiza kisasi dhidi ya shambulizi lolote lile kutoka Israel. Iran inadai kwamba imeelekea tu kwenye vituo vya kijeshi bila ya kufanya mashambulizi kwenye maeneo ambayo ni ya raia. Kwa hiyo huko nako bado hali inaonekana kuwa ni ngumu sana, Na ugumu unakuja kwa sababu nchi hizi za Kiarabu na zile ambazo zipo katika Ghuba ya Uajemi, unafahamu Waarabu huwa ni watu fulani hivi ambao ni waoga alafu ni wanafiki sana, na ndio maana unaweza ukaona mashambulizi ambayo wanashambuliwa watu wa kule Lebanon, watu wa Hezbollah, watu wa kule Syria na maeneo mengine, hauoni wakijitokeza kulani, kwa sababu hao jamaa mara nyingi sana ni kama wamejiatachi na mikataba fulani fulani hivi ambayo wamejiatachi na Marekani, ambayo inawafanya washindwe kusimama kwa miguu yao wao wenyewe. Lakini kwa haya maonyo ambayo yametolewa, naona kama nchi za Falme za Kiarabu na zenyewe zimeanza kujitambua, kwa sababu zimefanya zuio kutumika ile anga ya hizo nchi kuiruhusu Israel kufanya mashambulizi kule Iran, kwa sababu wanafahamu kama ikitokea hiyo basi dunia inaweza ikakumbwa na msukosuko mkubwa sana ambao unatokana na mashambulizi ambayo yatakuwa ni ya majibizano, na mashambulizi haya pengine yanaweza yakawa yanatumia silaha ngumu kidogo kama hizo silaha za nyuklia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.